Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbillion ni kutokea Tanga. Nilikwambia tukipata nafasi ya kufika Tanga tutapiga story na watu wa Tanga. Nimekutana na mrembo wangu na niliona exclusive interview yake ya kwanza akiwa na Diva, na leo nakutana naye Tanga. Nadhani tutakuwa na mambo mengi ya kuweza kuzungumza naye. By the way, tupige story. Mambo?
Poa.
Maisha naenda.
Shwari.
Mami, nimekuona da leo naukuta Tanga, kunani?
Na kuishi vizuri na watu.
Kwa hiyo watu nini wanasababisha maisha yaendelee mjini?
Jinsi utakavyoishi nao kwa upendo, heshima, thamani, ndivyo utakavyoishi na wewe. Na mimi ni mgeni huku, lakini kupitia heshima na upendo leo niko hapa.
Yeah. By the way, nimeona kuna mambo mengi ambayo nimejaribu kuperuse na kuona unavyovifanya nikavigundua viko vingi. Dogo Janja na kufollow bwana. Kuna nini kinaendelea kati yenu?
Hamna chochote na sina mazoea naye kabisa. Ila tu nilikuta kuna siku kanifollow, basi nikaona kanifollow. Basi ila mimi nilikuwa nishamfollow toka muda. Yeah.
Ulishaufanya naye kazi labda ambao tunaweza kusema ndio chanzo cha yeye kukufollow?
Hapana, hatujai hata kuonana wala hata kuongea chochote kabisa. Kweli.
Na huyu Barnaba naye imekuwaje?
Barnaba mimi nimemfollow toka yani mwanzo nikiwa naanzisha akaunti yangu ya Instagram. Na ni mtu ambaye napenda sana nyimbo zake. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa labda nikimtag hivyo, alikuwa hata haniliposti kabisa kwa sababu alikuwa nahisi labda alikuwa hajui.
Yeah.
Ila kuna hizi nyimbo zake mpya za kwenye album
Albamu hii mpya ambayo alisimamia Diamond. Okay.
ndo nilimtag, basi ndo tukawa tu naona kanifollow na mimi nimemfollow hivyo kama shabiki yake basi.
Mwanazibiri nikiwa niko Tanga, nimekutana naye na lakini sio mgeni kwangu. Niliwahi kuona mambo mengi yakiwa yanaendelea mitandaoni kuhusiana na yeye. Nadhani pia yote utafahamu hapa. Kale ka interview kako na Diva kale kwa kuaje kale?
Interview yangu na Diva, mimi niliitwa kama modo na kuna video ambazo nilikuwa nimeshoot, zingine zilikuwa zimetoka, zingine zilikuwa bado.
Yeah.
Basi tukaongelea tu kuhusu hivyo vitu na mahusiano.
Okay. Diva najua ni miongoni mwa warembo wangu ambao wanapambana sana kwenye kazi ya utangazaji since day one. Aliwahi kuuliza swali ambalo labda lilikupagawisha kidogo ukajiuliza amelitoa wapi huyu mrembo?
Ndio.
Ilikuwa swali gani?
Swali la kutaka kumjua mtu ambaye ninam crush, yani msanii ambaye nampenda, natamani kumdate. Ndio.
Ambaye ni crush yako. Tuambiane na sisi bwana tufahamu.
Mimi siwezi.
Ati Mwanazibiro ni aliulizwa na jana pia anaweza katuambia yupi ni crush wako. Tutembee na hilo swali la Diva kwa muda mfupi tu.
Crush wangu kwa muda mfupi?
Au kwa muda mrefu, vyote sawa.
Kwa muda mrefu Mbosso. Sasa inatokea, unajua unakuta leo huku kesho huku, unakuwa uelewi.
Mbosso unamkubali?
Yeah, sana.
Oh. Ukisikiliza nyimbo zake nini huwa kinakuja moyoni?
Mbosso ni kama siku zingine mtu ukiwa una mawazo yamepitiliza ukawa unamsikiliza, unaweza ukalia au mawazo yakakuondoka kabisa.
Gaisa nakuimbia wewe yani.
Yani kama vile mimi yani ndo nawishi sasa ndo ningekuwa pale.
Amekuja Tanga mahali ambapo mapenzi yameanzia.
Tuwapeze. Sijui, ila tu wanasikia hivyo. Kwa hiyo na mimi nimekuja kuchukua kozi.
Mimi natamani nifahamu kwa sababu unafahamiana na wasanii wengi. Mbosso uliwahi kumDM na kumweleza namna unavyompenda, unavyomkubali?
Sijawahi kabisa, ila nishai kumfollow, kumtag pia, ila hajawahi kuposti posti yangu yoyote ile. Nahisi hata anijui kabisa.
Unamtagi video za aina gani?
Nikisnap nyimbo zake, kila nyimbo yake ambayo akitoa nimeipenda na naijua na ikalili hivyo. Hata leo pia, jana, Juzi.
Bwana, hii albamu mpya nadhani.
Ndio albamu yake mpya.
Mahaba yako kwa Mbosso anapitiliza. Ehe, nipate stories za hii albamu mpya kwanza. Kwako amekuimbia tena ama umeipokeaje wewe?
Kaniimbia.
Kakuimbia tena?
Hajaniimbia. Jamani, jamani.
Wanazibili ni watu wana mahaba yao. Ehe, Mbosso, wimbo gani ambao umeukubali pale? By the way ana nyimbo kama 6. Wimbo gani ambao umeukubali zaidi?
Nyimbo naikubali sana. Huyu hapa leo namtangaza.
Ehe, twende twende twende.
Na alioimba na Diamond.
Zile mbili.
Yeah.
Kwa nini ile ya kwanza huyu hapa leo, ule ni wa mahaba tena, amekuimbia tena?
Ndio. Moyo nitisha.
Jamani, sinazungumza ile mahaba ya kweli ambayo wewe una feel.
Inatokea tu mtu unakuwa unamfeel, unampenda, lakini ndio hivyo, utafanyaje?
Ingetokea Mbosso leo anasema natamani nipate mwanamke anayenipenda kweli. Bahati nzuri akatambua unampenda kweli, ungekuwa tayari kuolewa naye?
Kuolewa? Why not? Yaani kwa nini nikatae? Nakimbia kabisa.
Kwa hiyo angekuwa ni miongoni mwa watu ambao ungeridhika kabisa.
Yeah.
Kwa sasa Mbosso anasema hana mtu, hana mpenzi ambaye anaishi naye. Maybe sasa kwa mahaba uliokuwa nayo tunaweza tukafanya mpango ni ukutanishe naye.
Unikutanishe naye?
Ni ukutanishe naye.
Unipatanishe naye?
Nikukutanishe naye kabisa.
Sawa, nitafurahi pia nitashukuru.
Maana video ni watu wenye mahaba yao akutokea Tanga. Nimekuambia Tanga mahali ambapo mapenzi yameanzia ni video vixen, lakini pia ni mtu ambaye anamkubali Mbosso na kama anavyotueleza atuambia mambo mengi sana. Kwa sasa Mbosso hajamshirikisha Zuchu. Uitamani kuona Zuchu anaonekana naye pia kwenye EP yake?
Yeah, kwa sababu wote ni mafundi, yani wote wanajua sana.
Kitu gani ambacho nakipenda kutoka kwa Zuchu?
Zuchu we, kwa watu kama sisi ambao hatuna mahusiano, ukimsikiliza Zuchu vile anavolialia, we hatari. Napenda vitu vingi sana kwa Zuchu.
Kuna watu wanamtukana Zuchu wanasema sio mwimbaji mzuri by the way.
Sana. Anaimba, ana sauti nzuri, lakini pia anaonekana ni mdogo, ana kipaji, yani ana kipaji kikubwa sana. Hata mimi pia saa zingine nikimwangalia nasema kwani huyu Zuchu ana nini? Kipi ambacho yani kanizidi, au ni sauti au? Lakini ukiangalia kabisa unaona ni mtu fulani hivi, yani kama vile tu Mungu kamshusha kuwa hivyo Tanzania basi. Yeah.
Kwa upande wako ulishawahi kuwaza kuwa mwanamuziki pia?
Nishai kuwaza ndio. Nishai kutamani, lakini mimi najua kabisa sina sauti ya kuimba.
Wewe unaamini kabisa huenda sauti haijakaa sawa?
Hapana, kwenye sauti.
Nimependa kwa sababu unatambua. Video vixen ulikujaje? Kwa sababu nimeona ndo kitu ambacho nakipenda, lakini pia hata profile yako ambayo unaitumia kwa upande wa Instagram ni hilo. Ulikujaje? Ulianza lini?
Video vixen, mimi ni mtu ambaye nilikuwa natamani kuwa video vixen toka zamani, kabla marehemu Masogange hajafariki. Nilipokuwa shule nilikuwa nasema mimi siku nikienda da mimi natamani kuwa kama yeye.
Kwa hiyo Masogange alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakuinspire wewe.
Yeah, sana.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakikubali haswa kwa Masogange?
Nilikuwa napenda alivyo. Yeah, hivyo tu. Na kwa kipindi hicho ni mtu ambaye ndo nilikuwa nampenda sana kwa wasanii wa kike.
Okay, sawa. Sasa hivi tuko Tanga. Turudi kwetu Tanga. Ni kitu gani ambacho haswa kwa upande wako tokea umeingia Tanga umefurahishwa nacho?
Toka nimeingia hapa kwanza nimefurahishwa na vyakula, vyakula vyao ni vitamu sana. Wako vizuri, wanajua kupika.
Lakini unapenda menu wewe?
Ah, mi sipendi kula. Unaona nilivyo kadogodogo.
Ah, si wengine sio kwa sababu ya kutoa kula, wengine tu ndivyo walivyo. Ah, kwa upande wako imekaa vipi?
Hamna, mimi tu nimependa. Unajua chakula ni ladha. Chakula chao kina ladha nzuri sana.
Ah, kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia anayekutazama na ambaye pia amekuwa mpambanaji kama wewe, unatamani kumwambia akijue kuhusiana na wewe?
Mi nachotamani kumwambia mtu anayeniangalia sasa na watu wanaoniangalia, nawapenda sana, wasikate tamaa. Ipo siku tu na wao pia watapata kama mimi pia ninasubiria siku yangu Mungu ambayo ameniandikia hivyo.
Kabla sijakuacha, naomba nifahamu ni wimbo gani ambao ulishawahi kusimama kama video vixen ukahisi ndio ambao ulifungua njia zako za kuwa video vixen?
Oh, ni nyimbo ya msanii Manengo. Yeah.
Ndio ambao tunaweza ukasema ilikutambulisha kwa mara ya kwanza na ikakupeleka.
Video inanitambulisha kwa mara ya kwanza, sio msanii, sio Mtanzania, ni Mkongomani, na ni video ambayo nilienda kuangalia watu walioiangalia YouTube ni watu wengi sana, alafu ni ndani ya siku mbili.
Ah, okay.
Na ni video ambayo nilishuti mimi na yeye peke yake, ndio video yangu ya kwanza kabisa. Yeah.
Kuna wale ambao wanahisi ma video vixen ni watu ambao maybe wanatafuta tu visingizio.
Mimi nawaambia waondoe hayo mawazo kabisa, maana mimi pia naweza nikasema wasanii wengi nashuti video zao, lakini sina mazoea nao na hawanijui na sina namba zao kabisa. Yeah. Kwa hiyo hayo mawazo wayaondoe kabisa. Vixen, nafanya vixen kwa sababu fulani, natamani kuja kuwa mtu fulani, natamani kuja kuwa kama kina Zuchu, kama kina Gigy Money, kama kina, yani natamani kuja kuwa mtu fulani.
Nakubali ndugu yangu, asante kwanza, tumepiga story afu uko kuru kapore sana, kwa nini hivyo?
Amna, mimi sio mpole, hujanizoea.
Niko Tanga na piga story na mrembo wangu anaitwa, umeniambia unaitwa nani?
Ya, naitwa Na, jina langu nalotumia Instagram na Yash.
Yeah, okay. Kutokea Tanga bado tunaendelea kuwasogezea update ambazo zinaendelea hapa. Mimi nikwambie mkoani kwako pia tutafika kama kutakuwa na jambo la kutuleta huko. Nadhani nitakuwa mimi na cameraman, lakini pia nao naweza kukutana naye pia mkoa mwingine au?
Maana mimi tayari nishaingia kwenye
Endelea kuwa sehemu ya Has Billion kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine ambazo tutakuwa tumezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante.
Asanteni pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB.